Yuko vizuri. Haya ndio maisha, tafuteni hela. Tazama gari ilomfuata, tafuteni hela. Na wakumbusha mbele nikufungulie. Tafuteni hela vijana, hela zinatafutwa. Hapa ndo ndugu yangu anapumzika. Oh, sina nini, wapo binadamu huyu anakula, anaenda haja ndogo haja kubwa. Mungu akupe, mtunze ndugu yangu, mtunze. Maneno anasema wengi yoka kupiga, unaweza kumpiga mwanamke kama huyu. Mtunze ndugu yangu, ndoa ije. Nakuomba, asante shemeji yangu. Haya ndio maisha, ngoja nikufungulie. Mtu wa maana kabisa wewe. Expensive life. Ndugu yangu anaishi. Anaishi. Nyama hizo. Anaishi, tafuteni hela. Tafuteni hela ndugu zangu, msidanganyike. Njoo hapa. Tafuteni hela. Siwezi kumwona shemeji yangu akishika, wacha nikushike. Haiwezekani. Shemeji yangu siwezi kumwacha ashike. Na heshima nimefundwa, nimelelewa, siwezi kuacha pochi. Wewe ndio usingizi wa swaibu wangu, nikuache unabeba? Hapana. Sijalelewa hivi. Letea ndazi kidogo. Mtu wa maana kakangu. Safi kabisa. Ngoja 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 Hamisa. By the way, you look so beautiful. Kawaida yako unapendeza. Naitwa Hamisa Mobetto. Wow. Happy Women's Day. Leo wanawake wote duniani mnasherehekea siku yenu, siku ambayo naamini wanawake, look at her. Look at her, look at her. Leo wanawake duniani kote mnasherehekea siku yenu ya mafanikio, siku ambayo tunaamini kuwa mnachokifanya. Wewe mke wangu ni malkia wa nguvu. Unachokifanya ni kikubwa sana kwenye maisha yetu, kwenye familia yetu. Mimi kama baba wa familia nichukue nafasi hii nikwambie asante, asante kwa kuisimamia familia hii, asante kwa kutuchorea njia, asante kwa kutokuchoka kutukumbusha wajibu wetu. Asante, Mungu akubariki sana mke wangu. Mungu akubariki sana. Mtoto la Kichaga jamani, Mixa Mpare, mtoto huyu hapa tayari niko naye. Na leo usiku kutakuwa na
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho wamekifanya leo ikiwa ni siku ya wanawake duniani, ambapo Harmonize ameamua amuwishi mpenzi wake ambaye ndiye mwanamke wake, tunaweza kusema hivyo, ambaye anafahamika kwa jina la POSHY Queen. So kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye mwenyewe kwanza kabisa Harmonize bwana ameamua aweke posti ambayo inamhusu Poshy akiwa naye. Ameweka posti ya kwake yeye akiwa na Poshy Queen, ameweka picha pale karibuni nne hivi na nyingine ni za Poshy Queen peke yake kuonyesha kwamba anamuwish Happy Women's Day yeye Poshy kama mpenzi wake. So hicho ndo kitu ambacho amekifanya huyu hapo, si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Na sio tu kwamba labda ni Harmonize peke yake ndiye amefanya hivyo, lakini pia hata Diamond Platnumz naye pia amefanya the same thing, ambapo na yeye naye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story Diamond bwana ameweka katika Insta story yake ameweka picha pale ya bibie Zuchu. Picha fulani hivi nzuri kabisa ya Zuchu Diamond ameiweka pale katika Insta story yake, hajaweka neno lolote, lakini nadhani mpaka hapo utakuwa unaelewa nini ambacho Diamond alikuwa anamaanisha. Ni siku ya wanawake duniani, hivyo basi moja kwa moja ameamua aweke picha ya mke wake pale juu katika Insta story. So ni kitu kizuri na inapendeza kwa kweli. So kwa upande wa Harmonize yeye halijawa jambo dogo kihivyo. Yaani kwa upande wa Konde Boy yeye hajaweka tu picha kwenye Insta story, yeye ameweka posti kabisa, alafu akaandika pale kwamba Happy Women's Day I got you, alafu akamposti pale akamtagi Poshy Queen. Umeona bwana? So Harmonize ndivyo hivyo alivyofanya, na kuna wadau hapa kibao wamekuja kusupport kuhusiana na hiki kitu, ikiwemo Poshy Queen mwenyewe amekuja kuweka comment mbili. Poshy mwenyewe bwana amekuja kuweka comment mbili. Comment ya kwanza amesema kwamba alafu baby, ile nywele ni kutumia akaunti ulipie kabisa. Umeona bwana, Poshy amekuja kuandika hivyo. Sasa hivi ni vitu personal, huyu mtu ana namba yake au wanaishi pamoja, ni vitu vya kuongea wenyewe, lakini sijajua kwa nini Poshy amekuja kuandika hivi. Ni kwamba anataka kuonyesha kwamba Harmonize anamgharamia, Harmonize anamtake care, au ni kitu ambacho labda waliahidiana kwamba siku ya Happy Women's Day Konde atamnunulia Poshy nywele au vipi, hatujajua, lakini hicho ndo kitu ambacho Poshy Queen amekuja kucomment hapa, amekuja kuandika kwamba alafu baby, ile nywele ni kutumia akaunti ulipie kabisa, ameuliza hivyo, lakini hajaishia hapo, akaja akamalizia hapa Baada ya POSHY kuandika hivyo bwana, ni kwamba wadau hapa wakaja waka replay. Kuna mtu hapa kwa mfano, kuna mtu hapa amesema bwana du huyu POSHY aisee. Kwa mtu amekuja kushangaa kitu ambacho POSHY amekuja kucomment wakati Harmonize anamuwishi Happy Women's Day, POSHY amekumbushia habari ya kununuliwa nywele. Kwa mtu mwingine hapa anasema bwana mtumie tu hashindwi jambo. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema bwana kiukweli POSHY mchune abaki na kikohozi tu, tupo pamoja naye hadi utakapompiga tukio. Okay, kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika bwana POSHY wetu chunie tu huyu mwana mwisho abaki mataa jinsi anavyoonekana hapo, jinsi unavyoonekana upo kimaslahi. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. So kuna watu wameanza kuona kwamba ile scenario ambayo ilikuwa imesambaa sana mitandaoni kwamba POSHY bwana yuko na Konde kwa ajili ya maslahi, ni kwamba hiki kitendo ambacho POSHY Queen amekifanya bwana baada ya Harmonize kumuwish Happy Women's Day, alafu yeye amekumbushia habari ya kununuliwa nywele, wadau ndo kama vile wamekuja kupigilia msumali au wamekuja kupiga muhuri, yani kwamba kweli POSHY yupo kwa Harmonize kimaslahi. Umeona bwana? Haya, kwa mtu mwingine hapa sasa bwana bado hajajibu tu. Kuna mtu mwingine anasema bwana POSHY na bwana naona kweli huyu Konde unataka umalize fedha zote. Kwa mtu mwingine so watu wengi sana kikweli wamechukulia hivyo hiyo comment. Lakini ukiachana hapo, POSHY akaja tena akacomment tena katika hiyo post ya Harmonize ambayo alikuwa anamuishi Happy Women's Day. Akaja akacomment hapa POSHY Queen tena kwa mara ya pili akaandika kwamba asante hobby, akaweka pale emoji za makopa kopa, afu akasema kwamba nakupenda sana, you make me feel so special every day, yani kwamba nakushukuru unanifanya najisikia ni mtu wa pekee kila siku. Kwa mtu mwingine hapa amesema bwana POSHY bado hujasema. Kwa mtu mwingine amesema bwana ila mkumbushe kama kuna mama yake pia amefanya awepo duniani, asingekuwa yeye usingemuona huyo Harmonize. Kwa mtu hapa anaitwa Jumaedi amesema kwamba bwana da bwana it's over. Kwa mtu anasema bwana POSHY naona uko na mdangaji mwenzio. Kwa mtu mwingine amesema bwana yani hapo bado. Kwa mtu mwingine anasema bwana sasa mama kaingiaje hapa, kwani huyu ni Taira asimkumbuke mzazi wake. Kuna watu wamekuja kucomment hivyo. So comment ni nyingi. Kwa mtu anasema bwana mnunulie. Haya bwana. Kwa mtu anasema bwana PC ya Makonde hiyo. So in short ni kwamba hivyo ndivyo mambo yalivyo. So Harmonize yeye aliweka posti ya picha za POSHY Queen akiwa anamuishi Happy Women's Day, lakini POSHY akaja akacomment kwamba kuna nywele ambazo alimwahidi atamnunulia, sasa anamwambia akazilipie, kitu ambacho wadau wamekuja kuimock hiyo comment na kusema kwamba POSHY anaonyesha kabisa kwamba yuko kimaslahi, jamaa amemuishi Happy Women's Day, yeye ndo kwanza anakumbushia mambo ya mawigi. Lakini haikuishia hapo, pia vile vile POSHY na yeye pia katika ukurasa wake wa Instagram tumepita pia tumekuta na yeye naye pia ameposti picha zake katika siku ya Malkia wa Nguvu bwana, ambapo hii bwana ni hafla ambayo iliandaliwa na Clouds pale na ni kitu kizuri tu, unaelewa bwana. Clouds huwaga wana hiyo tendency ya kuempower wanawake katika harakati ambazo wanazifanya, na wana hii event yao waga wanaiandaaga inakwenda kwa jina hilo la Malkia wa Nguvu. So mmoja kati ya wageni rasmi alikuwa ni POSHY Queen. Kwa hiyo POSHY Queen naye pia alikuwepo pale kama mgeni rasmi. Kwa ameposti picha akiwa katika hiyo hafla ya Malkia wa Nguvu, afu akaandika pale chini kwa akaposti hizo picha afu pale chini akaandika kwamba where there is a woman there is magic, happy Women's Day, akiwa anamaanisha kwamba sehemu ambayo kuna wanawake basi ni sehemu ambayo huaga mara nyingi ina miujiza. Alafu akamalizia kwa kusema hivyo kwamba heri ya siku ya wanawake duniani. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Tumepita katika comment section pia kwa ajili ya kuangalia, tumekuta of course kuna comment hapa ya Harmonize. Kuna comment hapa za Harmonize ziko mbili, kama the way ambavyo Konde kule alivyoposti POSHY akaja akaweka comment mbili, the same thing applies pia kwa POSHY, naye pia alivyoposti Harmonize amekuja kuweka comment mbili. Kuna mtu hapa Harmonize hapa amekuja amesifia the way ambavyo POSHY amependeza, ameandika tu bombo clat, alafu akaandika akaweka pale emoji ya kalio na emoji ya kopa. Wadau bwana wakaja hapa waka comment bwana, naona kalio la POSHY limejitokeza kweli kweli kwenye hiyo picha. Kwa mtu anasema bwana bombo clat au sio fresh mwenetu. Kwa mtu mwingine POSHY akaja akasema hapa bwana, mtu sio nyau, amemwandikia hivyo Harmonize. Alafu akaja akaandika kwamba bwana kimetoka.
Alafu Harmonize akaja kureplay hivyo kwamba kimetoka, afu akaweka emoji hapo za kucheka. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Bwana, hawa watu bwana, mapenzi yao nadhani ni mitandaoni sana. Yaani hiyo ni issue ambayo iko wazi kabisa kwamba POSHY na Konde bwana, mapenzi yao na mahaba yao wanaya expose through social media. Yani kama POSHY anataka kununuliwa nywele, anaenda kumuomba hela Harmonize Instagram. The same thing applies pia Harmonize akitaka kumsifia mpenzi wake kwamba amependeza, anamsifia kupitia post ambazo anakutana nazo akiwa POSHY ameziposti Instagram. So hiki ndo kitu ambacho watu wanapenda, na hiki sio, unaweza kuona kwamba ni mambo fulani hivi meusi, lakini hapana. Konde bwana hii anaitumia kama marketing strategy, kama nilivyokuambiaga before kwamba Konde bwana haya mahusiano yake huwaga anayatumia kama sehemu ya kujibrand. Unaelewa eh? Kwa hiyo ni very smart huyu jamaa, sio kwamba anafanya kitu cha kijinga, hapana. Huyu jamaa yuko very smart, yani ni genius kwenye hili swala la kujibrand. Kwa anatumia mahusiano kwa ajili ya kutengeneza brand yake zaidi. So ukiachana hilo pia vile vile, wakati huo POSHY ameenda katika hafla ambayo iliandaliwa na Clouds pale, basi huku pia nyumbani Harmonize alikuwa yuko na mabinti zake, ambapo hawa mabinti zake bwana, nikisema mabinti zake unaweza ukajiuliza kwamba bwana imekuwaje Harmonize ana mabinti tena? Hapana, ni kwa tunafahamu kwamba Harmonize ana mtoto mmoja ambaye ni Zulea, lakini pia vile vile ikumbukwe tu kwamba POSHY naye pia ana mtoto mmoja wa kike, ambapo sasa hivi tunaweza kusema kwamba wote wanaishi pamoja, kwamba Zuu anaishi nyumbani kwa Konde pamoja na binti wa POSHY. Kwa hiyo binti wa POSHY na Zuu wanaishi pamoja, wanakuwa pamoja, wana have fun. So Harmonize ameposti video ikimuonyesha binti yake yeye na binti wa POSHY wakiwa wako pamoja chumbani wanacheza. Akaandika hapa chini kwamba ameandika kwamba Konde Gang, we are responsible my friend POSHY Queen, we are responsible my friend POSHY Queen, happy Women's Day. Amemaliza kwa kuandika hivyo kwamba bwana Konde Gang, nadhani hawa ndo mabinti wa Konde Gang sasa hivi, yani kwamba binti yake Zulea pamoja na binti wa bibie POSHY. So of course hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hivyo ndivyo siku ya Women's Day, siku ya wanawake duniani ilivyo kwa upande wa familia ya Harmonize, POSHY pamoja na watoto wao. Ukiwa kama mdau, tuweke maoni yako katika comment section, basi tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.